Nigeria wanachambua mechi kwa kelele. Ebo, hapana, kana vipi hawa? Bahati mbaya nikaja nikaketch maneno kwamba wanasema tunacheza vibaya. Naelewa, nikawaambia ndugu zanguni, nyie leo mmeingia kwenye mfumo. Mmeingia kwenye akili ya Profesa Nabi. Alivyowaazia ndivyo mlivyokuja. Hii mechi hata ichezwe siku tatu mfululizo, nyie hamtapata goli hapa. Kwa sababu walikuwa hawana plani nyingine zaidi ya kupiga mpira mirefu tu. Hawakujua kwamba jana kwa nini Profesa Nabi alimleta pale Kamanda Ibrahim Bacca, mzee wa kazi chafu, akamwambia Ibra, nenda pale kuna bei, kuna striker lao kubwa kubwa hilo ndio linasumbua sumbua, nenda kadili nalo. Hakujua jamaa jana kwa nini Captain Mwamnyeto alicheza sweeper kati ya Dickson Job na Bacca, kama kuna sweeper yuko pale. Hawakuwa wanaelewa. Kwa hiyo nilivyoangalia nikamwambia nyie, twende siku tatu hii mechi hamwezi kufunga goli kwa Yanga. Wakaona kama nimechanganyikiwa hivi. Tukawakanda cha kwanza. Nikamwambia nyie leo tena ile second half mbona tukaingia na Morocco na Kisina, nikamwambia ndugu zangu za hawa walioingia hao watakuja kuwauma muda wote kutoka sasa hivi. Huyo alioingia huyo upande wa huko Morocco, huyo ni ndege ya ardhini, yule kule ni Tuisila Kisinda, TK Master. Yule ni Rashford wa Kongo. Hawa wamekwenda pembeni, tulieni. Tukakana cha kwanza, cha pili wakanigeukia. How do you know? How do you know? Nikamwambia so do you know? Nyinyi hata mkicheza siku tatu hamna mpira kumfunga Yanga. Kwa huu mpira wenu mnaopiga mpira mirefu tu. Yanga haiwezi kafungwa hivyo. Yanga inafungwa kwa vita kweli kweli. Na bahati nzuri, unajua sisi mechi ilizopita ukiangalia msimu huu tumepoteza mechi mbili kwenye ligi. Mechi ya kwanza, yes, it's typical football na EF. Tulizidiwa kwenye mipango wakapata matokeo mazuri. Mechi ya pili tuliyopoteza ndugu yangu, kiini macho. Mechi ya pili kiini macho kaka. Tufunga mechi mbili si kwenye ligi. Mechi ya kwanza ni football. EF walipiga mpira, tulipiga mpira wakatuzidi mbili. Mechi ya pili tuliyofungwa msimu huu
Haieleweki.
Kiini macho kaka.
E bana, sawa. Na jana baada ya kukanda zile mbili, mashabiki wa Rivers wakaamka walipo, wataka wapigane.
Wanataka
Mashabiki wengine tena wa hapa hapa Nigeria wakasema njooni nyinyi mtaka kupigana, njooni sisi tupo hapa. Afu akawaambia nyinyi sikilizeni, nyinyi Yanga shangilieni.
Yeah, ni sababu tulikuwa na neutral fans wengi. Neutral fans wakija kwenye mechi kama hizi wanataka kuenjoy football. Hawana kitu kingine wanachotaka, ni kuenjoy football. Tushawakanda mbili tunashangilia. Rivers wanatuambia kaeni kia mweze kushangilia ugenini. Wale mashabiki wengine wa mpira ambao walikuwa wengi kuliko Rivers wakaambia nyinyi sikilizeni bwana, tumekuja hapa kwa ajili ya mpira, chezeni mpira, mkishindwa acheni. Wakaanza kutulinda sasa, wanaenda tushangilieni. Kwa basi shangwe likapigwa pale, tukaanza kuimba nyimbo zetu. Niwashukuru sana mashabiki wa Uyo State wamedhihirisha kwamba wao ni washabiki. Hiyo taifa ambayo imecheza mpaka World Cup. Taifa hili sio kama la umaskini wa maendeleo ya kimpira. Ndio maana washafika World Cup, wanaona wachezaji wao kwenye hatua kubwa, sio semi, sio quarter final za Champions League. Hawawezi kuwa na ulimbukeni huo eti mtu akishangilia wanachukia. Kwa hiyo ni watu wa football, wame appreciate standard ya Young Africans. Pale amekufa Wydad, pale amekufa ASEC na goli nyingi nyingi tu she. Inakuja timu pale inashinda, wakasema nyie watu mna kitu. Na msimu huu nyie. Si msimu huu unajua, ndio maana nawaambia hapa mashabiki wa Young Africans kupitia Clouds FM, lakini kupitia media ya Ayoma. Msimu huu sisi tusisikilize maneno ya mchambuzi yoyote anayetuambia kwamba sijui Yanga hii ni bonus, hii sijui ni nini, hauko mbele. Sisi malengo yetu ni kuchukua ubingwa wa Afrika. Yaani asituambie mtu yoyote haiwezekani. Asituambie mtu yoyote ile kwamba sijui ukifika nusu finali ndio mafanikio. Sisi tunataka tuchukue ubingwa wa Afrika na inawezekana. Hatutachoma uwanja wa mtu moto, hatutampiga mtu 4-4-2, tutacheza football ya viwango na tutakwenda kuchukua ubingwa wa Afrika. Inawezekana. Mashabiki wa Young Africans waliweke hilo kwenye vifua vyao. Asichambue mtu akatuambia bwana mpofikia hapa sasa inatosha. Haitoshi. Mwisho wetu sisi ni kuchukua ubingwa, champion wa Afrika. Tunakwenda kumkanda huyu Rivers nyumbani. Tumemwambia hapa 2-0 hatushangilii, utatukuta vizuri sana Benjamin Mkapa. Tumalizana na wewe pale. Alafu tunakwenda nusu finali. Nusu finali jana tumeangalia mechi ya Marumo Gallants na Pyramids. Tumeiangalia mechi vizuri. Na Mwenyezi Mungu njia tupitisha ni njia sahihi. Wale wote tunawamudu wale wote wawili. Na kwa standard yetu sasa hivi sisi hata tukicheza mechi mbili away tunamaliza kazi. Unajua Yanga ndio timu pekee ya Tanzania ambayo inaweza ikaenda away na mashabiki wakasubiri pointi 3. Yanga ina uwezo huo. Na kama watu hawaamini, watu wache tumalizane na Rivers afu wao wasiende.
Unaelewa?
Mwende nyie.
Twende sisi tukawaonyeshe kwa Mwarabu huwa anakandwa vipi ugenini.
Na hilo ndio swali ambalo watu wengi wanajiuliza. Yaani hawa Wydad ambao wamemkanda hapa Rivers, nyie ndio ambaye mmemkanda mbili hapa hapa. Lakini huyo huyo ndo kafungwa moja na mnyama.
Yaani Hizo ni hesabu za wazungu wanaita kwa Kiswahili wanaita magazi juto. Unajua magazi juto?
Nazijua.
Ndio hizo sasa. BODMAS wa kizungu ndio hizo sasa. Bracket open multiplication sijui na nini ndio hizo. Yaani ukichanganya vizuri, maana yake bingwa wa Afrika aliyomkanda Rivers amekandwa na bingwa wa Tanzania. Kwa hiyo automatic bingwa wa Tanzania amemkanda Rivers, amemkanda na bingwa wa Afrika. Umeelewa? Ndio ile nyimbo ya Singeli sasa. Unageuza pale nakupenda wewe na huyo, kwa sisi tumekumkanda Rivers na huyo mbabe wake.
Sawa. Gazeti la Champion limeandika kwamba Robertinho anauliza, mnasema tumetoka? Hebu subirini muone.
Objective. Nakuhakikishia ndugu yangu, kwa kizalendo kabisa, kwa kizalendo kabisa ningetamani timu za Tanzania ziende nusu finali. Kwa kizalendo kabisa. Lakini hakuna rangi wataacha kuona Casablanca. Ndugu yangu, unajua timu za Morocco zimefungwa zote kwenye mzunguko wa kwanza. Imefungwa Wydad, imefungwa Raja, imefungwa FAR Rabat. Bwana, weekend ijayo kuna raha sana. Mimi nawaombea dua watani wangu. Lakini kila nikichekecha kwenye darubini yangu ile, nikitazama kwenye darubini yangu, wageni ambao wanakwenda Casablanca. Raja Casablanca alimuita jina yule bwana Kolo alivyoenda kule. Alimuitaje jina lile? Lilikuwa lile Tabula Rasa. Yaani mtu, unajua mtu asiyejua chochote, mtu asiyekuwa na maarifa.
Tabula Rasa.
Tabula Rasa ndo Raja alimuita hivyo. Na hapo kamuita Tabula Rasa baada ya kumkanda tatu nyumbani kwake. Sasa Wydad kakandwa moja. Atalihitaji unafikiri yule bwana alikienda kule. Imechi na wewe. Jumamosi. Ya Jumamosi naamka mapema asubuhi kwa sababu tutakuwa tunafanya jogging ya hamasa, tutafanya jogging. Baada ya hapo tuna mpango Jumamosi tiketi zote zimeisha. Tiketi Jumamosi zikiisha usiku inshallah Jumamosi taketi mbele ya TV, nitakaa na wananchi wenzangu wote tuangalie Tabula Rasa akikandwa. Hakuna rangi hata cha kuona she. Kwa hiyo niwaambie mashabiki wa Young Africa, yaani furaha pekee ya Tanzania tumeishikilia sisi. Njooni kwa wingi Benjamin Mkapa. Juzi wamecheza makolo pale, uwanja ulikuwa wazi kabisa. Mambo ya aibu kabisa yale. Niwaambie mashabiki wa Young Africans, hii aibu msilete kwenye klabu yenu. Afrika inabidi ijue timu kubwa, timu inayopenda mpira ni sisi. Twendeni tukaujaze Benjamin Mkapa, tuwatie nguvu. Na kimsingi Jumapili watakuwa washatoka Kolo. Unajua tusilemelee maneno. Atakuwa ashatoka kwenye mashindano. Kwa hiyo sisi tubaki ndio pekee tumebeba furaha ya Tanzania. Tunamkanda Rivers, tunapata. Unajua kuna ile tweet ya Mama Samia ile. Nawapongeza sana. Jana ametoka pande zote mbili. Sasa kuna ile ya kwetu. Tunawapongeza sana Young Africans kwa kubeheshimisha. Hii tweet tunaambia Mama Samia aambie wasaidizi wake, ikimpendeza mama aitengeneze, aiweke kwenye lamination. Sababu ni tweet ya kihistoria. Hakuna rais ambaye amewahi kuipongeza timu nusu finali Afrika. Kwa hiyo aiweke kwenye lamination, wa bind vizuri. Sisi wananchi tutaifuata Ikulu wenyewe. Tutaifuata tweet yetu ile. Hakuna haja kutuwekea mtandao. Tutaifuata ipuke mama, asante. Tutaitia hapa, tunarudi Jangwani, tunaenda kuiweka pale. Mama alitupongeza nusu finali ya Afrika. Hakuna rais nchi hii amewahi kupongeza timu nusu finali ya kombe la shirikisho la CAF. Kwa hiyo mama tunamwambia hii tweet aiandae mapema. Tutakwenda kuipokea wenyewe Ikulu wananchi.
Bwana mimi nikushukuru sana Ali. Kacheki ni ndugu yangu.
Kacheki ni Wageni wanakwenda watatu Casablanca wiki inayofuatia. Anakwenda Usma, anakwenda Al Ahly, anakwenda Kolo. Kilio. Shukrani bwana.
Sawa.